Ni Miguel Gamondi, kocha ana kazi ya kuonyesha kwamba soka la Rwanda pia liko juu vile vile. Gift Fred, na kwa filimbi hiyo tano za kipindi cha kwanza. Hii ni robo fainali ya pili kutafuta timu ya pili nchini kwa nikataa ile. Hamis naanguka. Beki mmoja mjo. Jezui anajaribu mwenyewe kijishuti kile kinakwenda nje. Diotone anakataliwa ile na ameitupa kwenye njia ndani kule na Waina kamata goalkeeper Kibwana Shomari. Wilson Chigombo mido fulani mjanja mjanja mwongo mwongo hivi. Rusha tena chini huku kwa Chigombo. Kibwana Shomari, Skudu Mahalase, Manoka Makudubela naye ndani kule kwa Faridi. Maana mchezaji aliyofanya vizuri zaidi mwezi Disemba kwa taarifa kutoka Makudubela. Inaonekana kuna jambo limemsibu kwenye mguu wake ule. Waziri wa maji atayamwaga kamwaga ndani kule na kaa uzuri. Wanaondosha APR. Bado kazi sasa, tumbukiza ndani kuu, inagonga mwamba ile inakwenda nje. Lakini anataka kufunga mwenyewe. Mpira alikuwa ameumenya ule goalkeeper akauongeza, lakini hakuwa na target sawa sawa. Lakini alifanya diving hapo. Tumbukiza ndani kule kumtafuta Victor. Victor Mbaoma anaweka kwenye njia kule. Kaitolea nje. Gilbert Mugisha. Gilbert Mugisha anajaribu mwenyewe anababatiza. Dubela. Skudu tumbukiza ndani kule. Kazuri anakamata goalkeeper Nzila Pavel. Kwa mara ya pili Skudu target yake inagoma. Kona mbili, vichwa vyote karuka yeye. Ida kafinya mmoja. Makudubela tumbukiza chini ndani kule. Kuna mtu kaigusa ile. Ndio. Kona ya tatu anaenda kupiga Yanga. Alichekecha mtu akakubali. Ikambabatiza mtu ikawa salama pia kwao. Alipiga kwanza, sasa anapiga ya tatu kona. Moloko anatumbukiza kubwa ndani kule. Gonga tena kichwa Fredi. Inaonekana kona zote wanamtafuta yeye. Zote tatu zimefika kwenye kichwa chake. Akiwa kwenye eneo la katikati huku. Kibwana Shomari. Kibwana na Gilbert. Gilbert Mugisha. Cheza chini kuna Ramadhani ni Ibizi. Banga Solomon. Banga. Weka ndefu ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Victor Kazuri Gift Fred anadhibiti. Kimemwakia Gift Fred kwenye michuano hii. Mpaka sasa iko sawa sawa. Zawadi Mauya. Moloko. Faridi Musa. Hamisi naanguka. Imewekwa kwenye njia ndani kule kumtafuta Skudu. Makudubela anainyinyiza ndani huku kona. Yanga leo matajiri wa kona. Wanazipata za kutosha. Kutumia sasa linakuwa jambo lingine. Kwenye kutumia huko jambo lingine. Wakati huu anakwenda kupiga Skudu Manoka Mahalase Makudubela. Skudu chini kabisa huku. Lomalisa anatumbukiza ndani kule. Wakati huu wamecheza wao. Zawadi ndani ya box lile, pambana pambana kija Wilson Chigombo. Gift Kibwana Zawadi Tani maridadi fanya Zawadi Mauya. Faridi Musa. Faridi Skudu Lomalisa Mutambala. Faridi Musa akaweka tena kwa Skudu.
Tayari alikuwa amekwisha kuotea. Laini hawezi kukubali kirahisi rahisi namna hiyo. Offside ikiwa kila mmoja ameshaotea mara moja, hakuna mbabe kama ingekuwa Zawadi. Tazama maridadi ile, Yunus Nshimiyimana Niyomugabo kimrudishia tena Nshimiyimana. Pavel Salomon Banga, Lomalisa, Zawadi Mauya, Gift Fred, Faridi akicheza na Zawadi, Lomalisa Mutambala, Gift Fred, Kibwana Shomari cheza na Wilson Chigombo, weka tena kwa Kibwana Shomari, imefika. Ana vitu vitu kijana Wilson Chigombo. Mwache mwenzio wewe. Aitumbukiza kubwa ndani kule. Kazuri anaondosha APR. Zawadi. Zawadi Mauya anaingia nao kwa kasi huku, lakini wanagoma APR. Gilbert Mugisha, bado ni 0-0, 20 dakika hazipo. Pambana pambana pale, kaa uzuri tena Zawadi. Ameiomba kapewa Skudu. Yakipata mwendo ni mbele tu. Skudu Makudubela ana wanao cheza ndani na Clement Mzize, wanapoteza mpira ule. Yanga APR wakiutoa na kwenda kurusha Yanga. Inaonekana kama shughuli imeshaanza kuwa ngumu huko kwa Skudu. Mwamuzi anawaambia subirini kwanza, kuna mwenzenu huko, inaonekana kama hali tete hivi. Waziri wa raha inaonekana kama utoaji wake wa raha huenda ukaishia hapo. Anamwelekeza kwa vitendo mwamuzi. Ameomba kabisa bwana, kwa leo raha zitaishia hapa, wacha naibu waziri aendelee. Kabumbu lilikuwa limesimama kwa muda. Inaonekana kijana au ni Maulid Tamila kutoka kikosi cha vijana cha Yanga. Ni kijana ambaye anaweza kutokea pembeni, lakini pia ni mzuri akicheza eneo la katikati. Tusubiri tuone. Striker alipambana pambana ile na Solomon Banga akamshinda nguvu, alafu akaitenga ile kwa Moloko. Alichofanya Moloko ni gobole la kuulia tembo, anampiga nalo sungura kwenye distance fupi, anapiga bonge la shuti. Wanatangulia wananchi. Pembeni kule akaenda kucheza kiwanzenza. Yanga wakifanya mabadiliko wakati huo. Maulid Tamila yule anaingia nafasi ya Skud Manoka Mahala sema Kudubela. Maulid Tamila ameingia.
Hayawi hayawi hatimaye yametimia. Ni leo hii ambapo tulisubiri kwa masiku, hatimaye kwa masaa, na sasa tunasubiri kwa sekunde na dakika, ambapo mtanange unaenda kundirima ni kati ya Young Africans dhidi ya APR kutoka kule nchini Rwanda. Ni bonge moja la robo fainali katika michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 ambapo mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Young Africa leo hii wanaenda kupambana kutetea heshima yao kutokuharibiwa na timu nyingine, hasa katika kipindi hiki ambapo wapo katika fomu kali kweli kweli, fomu nzuri kweli kweli, ambako wanaenda kuvaana na APR kutokea kule nchini Rwanda. Na ijulikane kwamba APR sio timu ya kubeza, kwa maana kwamba wenyewe wako vizuri katika maeneo kibao ya uwanja, katikati, katika eneo la kujilinda, lakini pia katika eneo la kushambulia wako bora kweli kweli. Na wengi wamekuwa wamejiuliza ni vipi Young Africans wataendelea kutumia makinda ambao walikuwa wanatumia katika michezo ya kufuzu au michezo ile ya hatua ya makundi, ambako tumeona Young Africa wakitumia sana makinda, kwa maana kwamba timu ya under 20 na timu hiyo pia wakionekana vijana hao wakifanya vizuri kweli kweli. Leo hii sasa swali kubwa la kujiuliza ni kwamba bado vijana hao wadogo watatumika katika kupambana na APR ama vikosi vikubwa, vikosi vya wakubwa, kwa maana kwamba fulu mkoko, fulu nondo, fulu kazi watashushwa, na kiongelea Yao Yao Kouassi, lakini pia mchezaji kama Pacome Zouzoua, lakini pia mchezaji kama Max Nzengeli ana Aucho Walidi, wote hao ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa wapo hapa nchini, hivyo huenda wakaonekana leo wakitumika katika kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inatoa ushindi katika mchezo wa leo na hatimaye kufuzu na kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023. Bana, kubwa ni kwamba klabu kama Yanga wameweka wazi kwamba wao wanahitaji kombe. So far kama wanahitaji kombe, manake wanatakiwa wapambane kuhakikisha kwamba kombe hilo la Mapinduzi basi linasalia katika viunga vya pale Jangwani, wakilitoa huko Zanzibar. Na kubwa ambalo wanadai kwamba wao Zanzibar wameenda kwa ajili ya mai wao, kwa maana kwamba wanamsubiria mtani wao mkubwa Simba Sports Club, ambapo huenda kama wataenda vizuri yeye na Simba ni wazi watakutana katika hatua ya nusu ya hatua ya fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup. Na hapo ndipo ambapo msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amerekodiwa akisema kwamba wanatamani wamle samaki pande zote mbili, kwa maana kwamba wamle bara na wamle Zanzibar. Hiyo itatokea ama vipi? Ni katika 90 za moto ambazo tunategemea kuziona leo hii, ambapo APR watapambana na Yanga kumtafuta ambaye atatinga katika hatua ya nusu fainali na baadaye fainali. Kama hiyo itawezekana, ni wazi kama Simba naye atatembea vizuri, ni wazi kabisa tutaona fainali bonge ya fainali ya mwaka 2024 ambapo Simba na Yanga huenda wakakutana na sisi mashabiki wa kabumbu tukafurahi na kuenjoy soka. Je, ataliwa samaki pande zote mbili ama Simba atafanya jambo lake kubwa kumkanda mtani? Bana, nikutakia wakati mwema, usisahau.